Tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2021 na kukabidhi mwenge maalum wa uhuru na wakimbiza mwenge 6 wakiongozwa na kiongozi wao Luteni Josephine Paul Mwambashi, wakiwa na afya njema na sia njema na kilo zilizoongezeka kabla hawajafika kutoka Mbeya. Mwenge huu ukiwa unameremeta, unawaka, naamini utautunza na utawatunza wote. Ewe Mwenyezi Mungu anisaidie na akusaidie wewe pia.
Joseph Mkirikiti, nakiri kwamba nimeupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Mkuu wa Mkoa wa Songwe, na pamoja na Mwenge wa Uhuru nawapokea pia wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, na naahidi kwamba nitaukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya zangu zote ndani ya mkoa wa Rukwa, na pia tutawatunza na tutautunza Mwenge wa Uhuru ukiwa unameremeta mpaka hapo tutakapowakabidhi wenzetu wa mkoa wa Katavi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mkuu wa Mkoa wa Songwe, napenda kutumia fursa hii kukumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima. Pia napenda kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Rukwa na mkoa wa Songwe pamoja na viongozi wote mlio hapa kwa kutumia muda wenu kuja kushuhudia mapokezi ya Mwenge wa Uhuru kutoka kwa ndugu zetu wa mkoa wa Songwe. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, nakupongeza kwa kuwatunza wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, ambapo wameweza kuhitimisha kwa ufanisi mbio maalum za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 katika mkoa wako wa Songwe. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Rukwa, napenda kukuhakikishia kuwa tutaukimbiza mwenge wetu wa Uhuru kwa amani na usalama, ukiwa unawaka unameremeta. Kwa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa uliotukabidhi, tunaahidi kwamba tutawalea, tutawatunza na kuwaenzi na kuhakikisha kuwa wanahitimisha mbio maalum za mwenge katika mkoa wetu wakiwa na afya njema na kwa amani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, napenda kuwakaribisha wewe na timu yako ya wakimbiza mwenge kitaifa katika mkoa wetu wa Rukwa. Nikuhakikishie kuwa hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu ni salama. Karibuni sana. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika mkoa wetu wa Rukwa Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa muda wa siku tatu katika wilaya tatu, kwa maana wilaya ya Sumbawanga, wilaya ya Kalambo na wilaya ya Nkasi. Katika kipindi cha siku tatu mwenge utakimbizwa umbali wa jumla ya kilomita 544.9, utatembelea miradi ya maendeleo 18 vikiwemo vikundi saba vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na vikundi mchanganyiko vya watu waliojiajiri katika sekta mbalimbali. Miradi hii ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 5 .56 ambayo itawekewa mawe ya msingi, itakaguliwa na itazinduliwa. Mchanganuo wa uchangiaji wa miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Wananchi wamechangia zaidi ya shilingi milioni 101 sawa na asilimia 0.9 za gharama zote. Halmashauri zimechangia zaidi ya shilingi milioni 183 sawa na asilimia 1.7. Serikali kuu imechangia shilingi zaidi ya bilioni 9.9 sawa na asilimia 94.5. Wadau wa maendeleo na wahisani wamechangia zaidi ya shilingi milioni 286 sawa na asilimia 2.7.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.